Baada ya mafundisho na kuwepo kwako kanisani, unasikia moyoni mwako na wewe uokoke. Nataka niombe na watu aina hiyo. Kama kuna mtu aina hiyo, simama, njoo hapa madhabahuni mara moja nikuombee. Ulikuwa haujaokoka na baada ya mafundisho haya msema, mchungaji, naomba uniombee na mimi nimpe Yesu maisha yangu kama Bwana na Mwokozi. Kama kuna mtu aina hiyo, inuka mahali ulipo mara moja, njoo hapa mbele nikuombee. Sogea mara. Kama uko mwingine, njoo mbele mara moja.
Kutoka mbali.
Kama uko mwingine, njoo, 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 njoo. Usirudi bila kumpa Yesu maisha yako. Unikaribishe sasa narudi. Karibu, makofi kwa Yesu Kristo tafadhali.
Leo narudi kutoka
Kutoka mbali,
sasa Bwana,
sasa unikaribishe,
sasa.
sasa narudi. Naomba mfunike macho yenu, fumbeni macho na mfuatishe maneno haya kwa sauti. Sema, E Bwana Yesu, niko hapa mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
Niko hapa mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naomba uniandike
naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
Tangu leo maisha yangu nayaweka mikononi mwako, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Tangu leo maisha yangu naiweka mkononi mwako, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Baba Mungu kwa kunikubali.
Asante Baba Mungu kwa kunikubali.
Nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Hawa mchana wa leo maisha yao wameyakabidhi mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema na roho zote za adui zilizokuwa zimefunga na kuendesha maisha yao, hawa sasa ni watoto wa Mungu, na wewe adui hauna sehemu, hauna nafasi kwenye maisha yao. Sasa roho zote chafu ninawavunja, ninawakemea, muachie maisha ya watu hawa, bali neema ya Mungu ifunike maisha yao. Mungu awapiganie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Makofi kwao. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.